Je, unafikiri kwa nini unaposikiliza lugha ya Kiarabu na hususan wale wanaosoma Qur'ani labda tuseme au anapo recite, kwa nini haendi kwa haraka sana? Kwa mfano unapokwenda kwenye Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas, wanasema kul huwa Allahu Allahu. Kwani wanavuta Allahu hapo, kuna shada Allahu ahadun, kul huwa Allahu ahadun, Allahu asamadun, lam yalidun walam yuladun walam yakun lam kufuwan ahadun. Unasikia, yani wanaenda taratibu, wanaenda taratibu kwa sababu gani? Ili kila neno liweze kufahamika. Kul, sema, huwa, Allahu, yeye Mungu. Kul huwa Allahu ahadun, Allahu samadun, lam yalidun walam yuwaladun walam yakun lahu kufuwan ahadun. Unaona, kwa hiyo wanataja mistari hivyo taratibu taratibu ili kila neno lifahamike. Ndio maana sasa sisi tunapofundisha lugha ya Kiarabu tunagusa kote, Qur'ani, Biblia. Hapa nina Qur'ani imeandikwa lugha ya Kiarabu pia. Kwa hiyo lazima ili tuingie ndani tujue, tuingie ndani tuwe vizuri. Kwa hiyo lazima ujue maneno yote yanayopatikana katika Biblia takatifu, Qur'ani tukufu. Hapa nina Biblia imeandikwa na mapadri wetu wabobezi wa Jesuit. Hii ni Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, Biblia ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo Kanisa Katoliki linachimba na kuchimbua kabisa. Kwa hiyo inaitwa Al-Kitab Al-Muqaddas, Biblia Takatifu. Hii ndio Biblia ya Kanisa Katoliki kwa lugha ya Kiarabu. Hii hapa. Wamezoea kuona Qur'an, hii Biblia takatifu hiyo. Marcus, mwinjili Marko anaitwa Marcus. Wa ada baada bisaatin ayamin ila kafare yani Kapernaum. Fasamia anesu innahu fi abaiti Baiti faljatamaa minhum. Baada ya muda mrefu huko Kapernaum. Hii ni simulizi la Bwana wetu Yesu Kristo katika lugha ya Kiarabu. Tutaandaa vipindi vingi sana. Tutaandaa vipindi vingi vinavyohusu kwenye Marcus vinavyomhusu Bwana wetu Yesu Kristo na Biblia yetu ya Kiarabu. Kama arawahu Alqadis Marcus, Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marcus. Al-Injilu Sayyidina Al-Injilu Sayyidina Yesu Al-Masih, yani Injili takatifu kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana yuidu altriku raisua. Kwa hiyo hii ndio Biblia yetu ya Kiarabu. Kwa hiyo unaposoma lugha ya Kiarabu au lugha yoyote, unapaswa utaje maneno yasikike, yasikike. Basi tutaandaa vipindi maalum ya nukuu mbalimbali za Bwana wetu Yesu Kristo katika lugha ya Kiarabu. Shukrani jazira na asante sana.